Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati vifaa vya Dar es Salaam Young Africans Yacouba Songne na Carlinhos Como vikiwa vimeshamalizana na kutarajiwa kuwasili nchini muda wowote, kicheko kinaendelea mitaa ya Jangwani, kwani kiungo wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans Haruna Hakizimana Niyonzima amerejea mazoezini pamoja na wachezaji wenzake. Hii ni baada ya kupona majeraha yaliyokuwa yanamkabili. Tayari kwa mechi ya wiki ya Mwananchi Agosti 30 dhidi ya Aigle du Nord ya Burundi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nao Azam FC wanazidi kujiimarisha kwa kutungua vifaa vya uhakika, kwani hawataki utani. Kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wamesema, "Jitu mwitu funga kazi. Tumefunga rasmi usajili wetu wa msimu ujao kwa kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Cameroon Alan Thierry Akono Akono kwa usajili huru akitokea Fortuna Dumfou ya huko. Akono tayari ameshasaini mkataba wa miaka 2 wa kuitumikia timu hiyo tokea wikendi iliyopita baada ya kufuzu vipimo vya afya. Mshambuliaji huyo amekuwa tegemeo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon kwa wachezaji wa ndani, yaani CHAN. Amekuja Azam FC kuongeza nguvu katika eneo hilo." Hicho ndicho alichokiposti Azam FC. E bana, tusubiri ligi kuu Tanzania bara itakapoanza tuone nani kavuna kweli kweli na nani kasanda. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii pamoja na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.